Wageni wamekuja. Naitwa Mwalimu Wenceslaus Augustino Kiongosi, ni mkuu wa shule. Nipo na waandamizi wachache, mwandamizi mmoja anakuja makamu administration.
Kwa kweli Mr. Winfred Chilumba yuko makini na kwenda haraka, mwendo wa kasi, kwa sababu mkoa wetu ni mkubwa kama mnavyofahamu, na halmashauri 9 na shule ambazo nategemea ni nyingi zitakazofanya mtihani 29. Kwa hiyo zote hizo kuzipitia ndani ya siku 4, na nyie mmepata upendeleo kuwa wa kwanza kwanza kuja kutembelewa hapa. Kwa hiyo naomba mtoe ushirikiano wa haraka na umakini kama kiongozi wetu ambavyo yuko makini. Lakini kwa ujumla ni shukuru sana ofisi ya TAMISEMI kwa mpango huu wa ushirikishaji wa kuja kutuhimiza tufanye ushirikiano wa pamoja kabla ya kuwapokea watoto. Tunashukuru sana kiongozi. Na moja kwa moja nikukaribishe, karibu uweze kuongea na viongozi hapa Mzumbe Sekondari. Karibu.
Asante sana. Simama. Jamani, kama alivyonitambulisha hapa afisa elimu mkoa ambaye ni mwenyeji wangu mkubwa akiambatana na msaidizi wake. Awali ya yote, kwanza nimshukuru yeye mwenyewe binafsi kwa siku hii ya pili kwenye mzunguko kwenye maeneo yake anayosimamia, na hatimaye tumewasili muda huu kwenye shule ya sekondari Mzumbe. Nikushukuru mkuu wa shule pamoja na timu yako kwa kutukaribisha, na kama walivyotangulia viongozi wenzangu, sio kwamba tuna jipya zaidi ya yale ambayo wao wenyewe wameweza kuyashusha, lakini kama ilivyo ada, uongozi wetu hasa wa awamu ya tano sio wa kuagiza, kila mmoja lazima hakaone. Wewe unaotengeneza hicho kitu kuwapelekea wale watumizi, usibaki uwaache tu kwamba kule sasa tuje kuona baada ya muda fulani. Hapana, kwamba tukitoa maelekezo yakishatolewa na katibu mkuu, moja kwa moja timu yake inaingia mikoani kama ambavyo mnaona hapa kinachotukia sasa hivi. Kwa timu hii mimi ni miongoni mwa maafisa ambao tumetoka ofisi ya Rais TAMISEMI ambao tumemwaga mikoa mizima Tanzania bara kuona namna gani kidato cha sita watakavyoweza kupokelewa na hatimaye kuanza rasmi masomo tarehe 1 mwezi wa 6. Natumaini kabisa kwamba kila mmoja aliweza kufuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais siku ya anawapisha viongozi waandamizi Chamwino. Miongoni mwa mambo aliyoweza kuzungumzia ni swala zima la ufunguzi wa vyuo vikuu, vyuo vya kati pamoja na kidato cha sita. Na alitoa maelekezo haya makusudi kwa sababu ya umuhimu wake na kutokana na hali jinsi ilivyo, kwamba kidogo kama Tanzania tumesimama sehemu nzuri ya kupata unafuu dhidi ya ugonjwa wetu huu ambao sasa hivi dunia mzima unapigia kelele corona au COVID-19. Kwa hiyo sasa serikali ikaamua sasa ngoja kwanza lianze kundi hili la watu ambao wanajitambua kiakili, tuone nini ambacho kitatokea, na sio kufanya majaribio, hapana, lakini kuhakikisha kabisa kwamba hali ya nchi ime stabilize, idadi ya wagonjwa inashuka kila kuchao. Sasa jukumu letu sisi kama watendaji wakuu ni kuhakikisha kabisa kwamba yale yaliyoweza kuelekezwa na Mheshimiwa Rais, akawatuma wasaidizi wake, na wale wasaidizi wake na sisi wakatutuma, na sisi tukawatumeni nyie, imetulazimu tuje kuona sasa. Na katika kuja kuona maana yake kwamba ni kuona namna gani mlivyoweza kuandaa, moja, mazingira ya madarasani. Madarasani hali ikoje? Je, inaendana na maelekezo ya wataalamu, hasa hasa nafasi kati ya mtu mmoja na mtu mwingine?
Sio darasani pekee, kwenye mabwalo ambako tunatarajia kabisa kwamba watoto wetu watapata chakula. Je, tutaweka utofauti na tulivyokuwa jana kabla ya ugonjwa wa COVID-19? Nikiwa na maana kama meza moja tulikuwa na uwezo wa kuweza kutumia meza moja kwenye bwalo wanakaa wanafunzi let's say 10 na labda 7. Leo tunapangaje? Katika mazingira ya kawaida unaweza kuona kabisa kwamba lazima nusu yake utakata. Unakuja mabwenini, ulalaji ulikuwaje? Yako mabweni mengine ambayo utakuta kabisa kwamba yako kama bwalo lakini yamegawanywa gawanywa vinafasi vinafasi au vyumba vyumba, inategemeana na ramani ya wakati huo. Mfano baadhi ya shule ambazo tumeweza kutembelea kama ilivyokuwa Matombo, Matombo tumeona kabisa kwamba mwanzo walikuwa na uwezo wa kulaza wanafunzi wasiopungua 30.
Mm. Ndiyo. Yeah.
Sasa kutokana na hali jinsi ilivyo ya kujikinga na kipindi hiki ambacho tupo kwamba homa hii ipo, lakini sisi kama wasimamizi tunalitekelezaje na tunaheshimu vipi maelekezo ya wataalamu wa afya? Maanake kwamba katika 30 tunaruhusu kwenye ile partition moja wanalala wanafunzi 10 na ngapi?
15.
15. Lakini haitoshi, katika hayo maeneo niliweza kuyataja matatu, darasani, kwenye mabwalo pamoja na kwenye mabweni. Je, vitakasa mikono vipo? Pamoja na maji yake tiririka. Maelekezo yalishatolewa kwenu kwamba kila mmoja hakikishe anasimamia kikamilifu kwenye maeneo hayo, hasa hasa matatu niliyoweza kuyataja kwamba kuna maji tiririka na vitakasa vyake. Maelekezo haya yalitolewa mapema sana, yalitolewa na katibu mkuu, yakashuka ofisi ya RAS, ofisi ya RAS naye akashusha kwa wakurugenzi, wakurugenzi wakashusha kwa maafisa elimu sekondari, na maafisa elimu sekondari nao wakashusha kwa wakuu wa shule. Na hatimaye sasa nyinyi ndio watekelezaji sasa. Sasa na sisi tumekuja kuona hali ya maji ikoje, maji tiririka na vifaa vyake vikoje, vitakasa maandalizi yake kwa ujumla wake kabla watoto hao hawajafika, hawa hawajaanza shule yakoje. Kingine pia sambamba na haya maandalizi haya ya awali kabisa kabla ya tendo lenyewe la kujifunza kuanza. Haya ni mambo ya awali kabla ya tendo lenyewe la kujifunza kuanza, lazima yawe in place ya kutosha, kila mtoto, kila hengo, zile hengo muhimu kuhakikisha kabisa kwamba vifaa hivi vipo. Lakini haitoshi, kabla hatujafika kwenye tendo lenyewe la hao watoto kupata maarifa, tuhakikishe tunawajengea mazingira yale ya kawaida kama ilivyokuwa jana, kuwaondoa hofu, wasifike mazingira ya kukuta. Kwa nini tunasisitiza sana barakoa? Maana kwamba hii homa ipo. Barakoa ni sehemu ya afya. Wenzetu waliotusogelea mbele zaidi kimaarifa na kujali sana afya, unaweza kaona kabisa, au wengine tukashuhudia wanavyolanda mbao watu kwa sababu ya vumbi, anavaa barakoa.
Sawa kabisa.
Anavyosafiri mtu kwenye rough road anavaa barakoa. Isichukuliwe leo kwa sababu ya COVID-19 kuonekana kabisa kwamba mtu akivaa kuonekana kabisa kwamba ile ugonjwa anao. Yako magonjwa mengine zaidi ya hilo ambayo unaweza kujikinga nayo ya kuambukiza kama mafua, hata na kukohoa na mambo mengine mengine. Kwa hiyo tuanze kuwaondoa wasiwasi. Sio wao tu, na hata wazazi wanapofika kuja kuona kabisa watoto wetu tumewasafirisha, kweli kuna usalama? Tuwaambie kabisa kwamba usalama upo 100%. Serikali imejipanga na hakuna kitu ambacho kitafanyika tofauti. Haitoshi, na serikali hiyo hiyo imetoa maelekezo, mtoto atakapobainika kwamba hana homa bila kuhitimisha au kujaji kwamba hii ni corona. Tunachozungumzia kabisa kwamba mtoto akipatwa na homa, tusiwe na ile tabia kama ambayo tulizoea mwanzo, akapumzike bwenini, pata panado kula, mpeleke kituo cha afya kilicho karibu, mpeleke zahanati, na ikiwezekana mpeleke hospitali, na hatimaye aweze kupata tiba vizuri. Lengo la kufanya hivi kuhakikisha kabisa kwamba muda tuliokuwa nao huu mtoto asimame simame, muda tuliokuwa nao huu mtoto ateteleke kiafya, ili kwamba aweze kufanya mtihani wake wa kidato cha sita, aweze kumaliza kwa amani na usalama. Kwa hiyo wazazi, kuna wazazi wengine tunawakea kabisa kwamba wanaweza kaja kuwasindikiza watoto wao kwa sababu tu ya ile hofu. Tujenge mazingira ya kuondoa hofu. Ugonjwa haupo kama hivyo unavyosemwa na watu wengine ambao hawalitakii mema taifa hili. Na ndio maana serikali ikaamua makusudi kwamba vyuo vikuu, vyuo vya kati na kidato cha sita kwa upande wa sekondari masomo yaanze. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, Ambao mtakuwa nao wanafunzi wa masaa 24. Jengeni hali ya teamwork. Walimu wote, asiachiwe mkuu wa shule, asiachiwe makamu, asiachiwe nani. Wote jengeni hali ya kufanya kazi kwa pamoja. Namna gani mtakavyoweza kufanya kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanaenda bila kusinzia, kila mmoja anawajibika kwa namna yake. Yako maeneo mengine tumeshafika hatua ya kushauri kwamba kama kuna wanafunzi 62 wa advance na walimu mko karibia 15 au 10, kwa nini msigawane wanafunzi sita sita? Kwamba hawa sita hawa, hata yule anayechukua taarifa za jumla za wanafunzi akawa anafuatilia na wao wakawa karibu na yule mwalimu wao kwa lolote litakaoweza kujiri kwa kipindi kama hiki. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko muhimu sana tuhakikishe kabisa kwamba tunafanya mambo yale ambayo yanaondoa wasiwasi, yanaondoa mashaka, wala wasisikilize yanayosemwa huko kwamba huko kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. Hiyo hali sasa hivi haipo. Kama hali ipo, lakini ni ile si kwa kiasi hicho. Lakini tahadhari ni lazima tuchukue kama tunavyochukua tahadhari magonjwa mengine. Kwa sababu leo magonjwa mengine tunachukua tahadhari, tunaambia hili uepukane na malaria, unatakiwa ulale kwenye chandarua. Sasa sana sana hili kwamba hili uepukane na COVID-19, unatakiwa daima na daima ile kadri uwezavyo kuhakikisha unafanyaje? Unanawa mikono pamoja na nini? Na barakoa. Kwa hiyo hakuna kitu kipya kitakachoanza kutokea leo ambacho tahadhari yake hatuichukui. Malaria tunaona. Kama ni magonjwa ya matumbo tunaelekezwa tuhakikishe kabisa kwamba tunakunywa maji safi na salama kama ambavyo tunavyofanya katika mazingira yetu ya kawaida. Kwa hiyo hayo kitu tukiyazungumzia hivyo wanafunzi daima na daima ile, asubuhi jioni, asubuhi jioni, natumaini kabisa kwamba hiyo hali itaanza kufanyaje? Shuka. Watasoma vizuri, hawatakuwa na wasiwasi, watachukulia kabisa kwamba COVID-19 ni sawa na magonjwa mengine kama ilivyokuwa malaria, ilivyokuwa pepopunda, ilivyokuwa kifadulo, ilivyokuwa ukimwi, ilivyokuwa kikubwa zaidi tahadhari lazima ichukuliwe. Wakishapata hiyo awareness, natumaini kabisa kwamba mambo yote yanafanya yanaenda. Lakini haitoshi, tunaweka pia msisitizo. Afya inalindwa kwa mazoezi. Sambamba na kula hivyo vyakula vingine tunavyozungumzia hivyo diet hizo, mazoezi tunawakumbusha kuzingatia mazoezi watoto wa asubuhi. Kama mtaona na inafaa zaidi kuhakikisha kabisa kwamba hata jioni sio mbaya. Lakini mazoezi ni lazima. Mazoezi ni lazima, hata kwamba tutakuwa tumeshaondosha janga hili. Utaratibu wa mazoezi mchaka mchaka ulishakuwepo kwa mujibu wa taratibu za shule nchi mzima. Sema kuna maeneo watu wanasahau. Sasa tunakumbushana tena. Afya inajengwa kwa mazoezi, sio kula tu, pamoja na mazoezi. Kwa hiyo tuzingatie maeneo hayo kwa namna moja au nyingine. Natumaini kabisa kwamba linawezekana. Viwanja tunavyo, sehemu za kukimbilia tunazo. Kama nilivyozungumza kabisa kwamba tuangalie spacing sehemu hizo zote, madarasani, kwenye mabweni, kwenye mabwalo. Maeneo hayo ni muhimu sana. Sasa tukitoka katika eneo hilo, kama sehemu la hali tunasema ni pre-preparation hiyo. Hiyo ni pre-preparation kabla tendo lenyewe la kujifunza mtoto. Niingie kwenye suala lenyewe la kujifunza. Walimu wahakikishe wamemaliza syllabus. Wahakikishe wamemaliza syllabus kwa kipindi hiki. Kama wameshamaliza, kilicho mbele yao ni kufanya marudio. Maeneo hayo mawili. Kumaliza syllabus na kufanya marudio. Ili kwamba watoto waweze kumaliza kila ambacho taifa lilihitaji kwa levels ya kidato cha 5 mpaka cha 6. Hili natumaini kabisa kwamba mmeshajipanga, timu iko vizuri na mkuu wa shule nakuamini sana. Nimeona baadhi ya tuzo hapo mlizopatapata hapa kinagaubaga nilikuwa naangalia, na ndio maana mkoa ukaamua sasa kwamba tuende Mzumbe tukaone maandalizi yakoje.
Wako vizuri.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kabisa kwamba kuja kuona maandalizi ya kidato cha 6 kwenye nyanja nilizozitaja, uwepo wa vitakasa mikono, maji tiririka, mpangilio wa kwenye mpangilio wenu mlioupanga kwenye vyumba vya madarasa, kwenye mabwalo na kwenye mabweni.
Sawa kabisa.
Natumaini yataenda yale ambayo yanaheshimu taratibu za kiafya moja kwa moja, kwamba mbanano hautakuwepo. Mbanano hautakuwepo. Lakini pili, muwajengee ile wanafunzi ile hali waliotoka nayo huko ambayo walikuwa wanasikia, kwa sababu kidato cha 6 tayari hawa wana akili za kuelewa jambo. Kusalimiana kwa mikono, kumbatiana kumbatiana, kukaa mbalimbali, Na kuvaa barakoa kila wawezavyo, kuosha mikono, hilo ni sehemu ya maisha yetu.
Hapana.
Ingawaje tulikuwa hatuna nayo huko tulikotokea, lakini na sasa hivi lazima tuenende hivyo. Tutaepuka magonjwa mengi sana, sio korona peke yake. Kwa hiyo maeneo haya ndiyo ambayo yametusukuma. Mimi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kwa niaba ya katibu mkuu, ukiambatana na uongozi wa mkoa hapo kwa niaba ya RAS, tumekuja kuona Mzumbe kama Mzumbe mmejiandaa nini. Kwa hiyo baada ya maelezo haya tutakwenda kuona sasa vitakasa hivyo vikoje, mnatarajia mpokee wanafunzi wangapi, walimu wangapi wanaofundisha kidato cha sita. Ndio maeneo ambayo nitaweza mimi kuweza kuona na kukusikia wewe mkuu wa shule.